Right, we have been informing you and keeping you updated with what is happening around campus and everything that is meant to shape you. And now at this point, a moment we've all been waiting for, the newspaper review. Leo, we are going to dissect and inject and everything in between, taking a look at what is of our state of the nation. And joining me this morning in studio is Ojwang Mariam. Thank you so much for making time for us this morning.
Asante sana. Asante sana.
And Blue Smile Hassan, thank you so much.
Naam.
You know, we've been competing with Blue Smile on Kusa Awards, and he won.
Mashallah.
Mashallah.
Mashallah. But before we get into that discussion, Ojwang, you attended the GEES workshop. How was the experience for you?
Experience ilikuwa nzuri sana. Napenda kuongea hadi naongeza Kiswahili pale hivyo juu ya mtu wa mashinani. Tulikuwa hadi na sessions zenye watu wana learn how do you pitch for projects that you want to do in your community. Na tukapewa hadi chance ya kusolve shida. Mnawekwa kwa groups, lecturers, stakeholders, kila mtu hadi students pamoja, mnaambiwa now that you are from Kenyatta University, tafuteni shida tatu zenye zinasumbua Wakenya na mtafute solution na muassume mnatafuta funding. Practical things that people do kwa community, watu waliweza kujifanya hapo hivi, courtesy of British Council, Lancaster University, Kenyatta University at the BSSC room 14. Ilikuwa a very wonderful session. Tulikuwa hapo hivyo hadi na wanahabari wengine kama Brenda ambaye tuliwekwa mpaka kwa group moja, tukashindana hapo kupitch ideas, the lecturers and us, and it was a whole something. Ukisikiza hadi Madam Dr. Caroline Thurua akiongelelea hiyo story, hata yeye alikuwa amefurahi because it was like an international exchange, but this time round hatujapata fare ya kuenda UK, tumeleta UK hapa KU.
Hapa KU.
Kabisa.
Very interesting. Now, I think it's very good, especially, right now, everyone needs funding. And the problem is always, how do you pitch your idea to investors? And now, such projects, when they're brought forth, they help you as a person. Now, let's get into our newspaper this morning, the state of our nation. Just before we begin, Blue Smile, how would you describe the state of our nation right now?
Naam, kwanza kabisa shukrani za dhati kwa mara nyingine kunialika katika kongamano hili ama
Jopo.
hili jopo, kunradhi, jopo ambalo tunaangazia yale mambo ambayo yanatokea nchini. Sasa nchini mambo mengi yametokea. Ukiangalia kabisa ulikuwa na ile ziara ya Rais Ruto katika eneo la mlima, tulisema basi alikwea mlima, aliugusa, alafu sasa ameukwea. Lakini katika zile pilika pilika zake za kukwea mengi yametokea. Ukiangalia alichosema Sagana, ukiangalia jinsi Muturi alivyojibu na wanaita bombshell the Standard ambayo alisema jana Gachagua. Kwa hivyo ni mambo mengi sana, imekuwa basi ni vuta ni kuvute, huyu anasema hili, huyu anasema lile, ili mradi tu yani ni siasa ambazo zimeanza kuchukua, zimeanza kukita kabla uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Asante. Unajua, there is one thing this morning, nitajiuma. Lakini Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kitukuzwe.
But you are learning, you're learning.
I'm good in Swahili, written Swahili, not verbal Swahili.
Oh, not verbal.
Yes.
Naonaga ukiwa PTC kule nje mashinani when doing live reporting ya news.
Interesting. Now, Ojwang, tupo kwako.
Tuko kwangu.
How would you describe the state of our nation right now?
The Standard are calling it the bombshell. That's the state of our nation. If you look at the Daily Nation themselves, they're talking about Gachagua's fight back. We are in a country, at a situation where everyone is angry. We watu wamejaa feelings and emotions huku nje. Everyone is aggrieved by the other person. But Gachagua jana alikuwa anauliza swali. Why is it that everyone ako na shida except one person? When you read why A students work for C students, utasikia Kiyosaki wakiongelelea vile a king is naked and everyone who is following this king haizi mwambia ako naked except a child, a young boy. Anamwambia hapana, mzae, wewe uko uchi. This time Gachagua is this boy. Juu sisi tumezoea, sisi hatuambiagi rais yeye ni mbaya, because you do that he tells you mama yako hajakufunza vizuri. You do that, he tells you mnatumia mihadarati. You do that, he tells you nyinyi ni terrorists. So when we have his peers now telling him the truth, inakuwa ni mshale ama spear imeekelewa vizuri. Juu Rigathi mwenye ni beshte yake, mwenye walizurura na yeye Mount Kenya between 2018 and 2022. Huo wakati no single shilling ya Rais Ruto alitumia kuingia Mount Kenya. Alikuwa anatumia pesa za Rigathi na friendship ya Rigathi Gachagua. But saa hii nasikia ni 2K, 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 2K. Na these people are so specific. They are so angry. Wamelipwa 2K, wanasema hii 2K ni ya kusikiza Ruto. If wewe unataka tukusikize, toa yako. So unaingia place kama Githunguri, wanaambiwa Anne Wamuratha kuja salimia watu wa hapa, si wewe ndo county women rep. Anaenda anaambiwa hapana, wewe kwanza mara ya mwisho sisi wenye ni hoe hae the haves not. Wakati ulikuwa unafurahia uko na keki, badala ya kutuleta kwa meza tukatane keki, uliturushia. Wanamuita wa makeki ama wa mdonyi. Na wanasema if wewe unataka tukusikize, then toboka zako. If the president has to buy us to a point hadi watu wenye wako Uluyani and the Lake region wanasema hapana, kwani sisi tunabebwaje? Huyu Ruto anakuja hapa Mumias, Butere, huku kote tunapewa tuso. Anaingia mlimani anawapea 2K 2K. Kwani are we people of a lesser God? So everyone is angry, they don't want to listen to him, they don't want to listen to anyone. But sisi kama youth, the buck still stops with us. When they are aggrieved, akina Rigathi Gachagua ndo huwa wanatukumbuka. When they are aggrieved, akina Kalonzo ndo huwa wanasema msipofanya hivi tutaungana na Gen Z tuingie kwa maandamano. Meaning wao wakishapewa yao, Gen Z wako peke yao. O Rigathi saizi kama hakungekuwa na impeachment, maybe angekuwa hapo hivyo.
Ndio kwa serikali.
Juu the rise of Rigathi ilianza 25th June 2024. By then the youth walikuwa mbali sana. The parliament was down. Yeye akiwa Mombasa.
If you go by what Rigathi said yesterday, Rigathi said that their fallout began in 2022.
Ni ukweli. It began in 2022 because Rigathi was the man sent to the mountain to discontract Uhuru Kenyatta, former president, because of his association with the Mchawi, the Mganga, the Lord of Poverty, Tinga, Raila Odinga.
Hey.
But after wameshika ama kucapture power, President Ruto still went to that Mganga and told him, we are calling it broad-based.
If you're told to prove Raila ni mganga, will you?
I can't. I'm just reporting. I'm a reporter. That's what Rigathi said.
Okay.
That kwani wakikuja walikuwa wanasema aje kwa campaign? We have those footages. In 2022, I was a news reporter KUTV. I was doing whatever Blue Smile is doing. Ruto akifika huko na kazi yangu ni kufuata, anasemaje? Na hizo ndo vitu walikuwa wanasema.
Okay.
Uchumi wa Kenya umeharibika kutoka 2017. Kwa nini? Kwa sababu 2018 baba alikuja. Huyo mtu mwachaneni na yeye.
Okay.
When Uhuru Kenyatta became drunk on 26th October, when he was re-elected, and Maraga had said we have to go back to the people of Kenya and do elections again, alisimama kwa gari town CBD akiwa mlevi pia yeye, na akasema huo mganga tutapatana kwa debe, huo mchawi tutapatana kwa debe. These are things that are in public domain. The good thing is internet never forgets.
Okay. This is how I would describe the state of our nation at the moment. I would describe Kenya as a confused state with misplaced priorities. Because as we speak, if we look at what really matters to us, that is our education, our health sector, our finance sector, our businesses. These are institutions that are neglected. They are ventures that as Kenyans, we are forced to fund them for ourselves. These are areas where we expect a normal government to be striving and working really hard to fund them. But it is a state where each and every day we are having reshuffles, for the umpteenth time, we are having reshuffles both for cabinets, for PSS, for chairpersons of parliamentary committees, for CEOs, for CECs, for every department in this country. We are having reshuffles every now and then, at a time when schools are complaining of lack of funding, The other day I was talking to my friend. She teaches in Bungoma. She did mathematics and physics. She was employed e-batch recently that was entering PNP. And she's telling me that when she was talking to the principal, she used English. And the principal said, "Oh, huyu msichana anaongea Kiingereza mzuri, anaweza fundisha Kiingereza." Right now, she's teaching mathematics, PE, and English. Something she never did.
So physics imechange ikakuwa physical education.
Yes, physical education. So, our teachers are incapacitated in our schools. Doctors are complaining of lack of money to keep them motivated to do their job. Some of them are going to private and leaving public hospitals unattended. We are having a crisis in terms of vaccines present in the country, HIV crisis. Our children are now going to face dangers because hizo vaccines za watoto, sijui BCG, kuna shortages. But it's a time when money is allocated to launched projects. Money is allocated to launch pipes that zimewekwa kwa mitaro for fiber connectivity. Money is allocated for sitting allowance on cabinet hearings and vetting processes. Money is allocated for touring the country for development projects and all that. Money is allocated for very minute stuff that to me are not relevant. So we are in a confused state where instead of talking about what is really affecting us, real issues, how are we going to constitute the IEBC? There are constituencies and areas that don't have representatives. How are you going to make that happen? But no, that is not the conversation you're having. You're having a conversation of what did the president say? How did the deputy president react? What did Muturi say? How did the president react? What did this one say? How did things that are not issues. So I would describe our country right now as a confused country with misplaced priorities. Now, in as much as we don't want to talk about it, they're not issues, but we can't avoid them.
Zishaandikwa.
Yeah, zimeandikwa, the bombshell and Gachagua's fight back.
Zimeandikwa, ehe.
Gachagua says, "You are a liar." He's not even apologetic.
Hata rangi umekolea.
Yeah.
It's bold.
It's bold. You are a liar.
Plus an exclamation mark.
Yeah. And yesterday in his engagement with the media, Gachagua made several, several comments that if at all he had threatened the president and blackmailed him to give him money, why would he do that when he himself funded his campaign? The president also said that the former deputy president also said that the president used to see members of parliament come interact his meeting with him, the executive meetings, and the president will say nothing. So why is that not disrespect? And he says he did not intimidate any person. The president also said that when Ruto is accusing him of, or the members of parliament, let me put things to context. When the members of parliament accusing him of being tribalistic, leading to his impeachment, what about the several names that are in cabinet, the PSS, and the leaders of very big parastatals who come from the Rift Valley? Why is it not considered to be tribalistic? Acha nianze na wewe, Blue Smile.
Naam.
Kwa maoni yako, Blue Smile, this push and pull between the president, do you think as a country we should be looking at who is saying the truth or who is not saying the truth, or if at all they're saying the truth, why can't we have a discussion of where is justice beginning from this place?
Naam, asante sana. Na niseme tu nimeweza basi kupata nafasi ya kukongamana kunradhi na wanasiasa kadha wa kadha. Na hizi hoja ambazo zote umezitaja, zote wanasema kwamba the buck falls with politics. Kwa sababu politics the order of the day, hata kama tunasema vitu havifai tuviongelee, tunaangalia vitu vingine, lakini ukiangalia kukiwa na siasa nzuri, mambo mazuri yatatokea. Tukiwa na siasa mbaya, Mambo mabaya yatatokea kwa sababu haya yote, kwa sababu mwanasiasa ndiye atakayeamua kwamba mradi huu utakuwa pahali fulani. Mwanasiasa, sisi wanahabari tutaongea tu, lakini mwanasiasa ndiye atakayesema hospitali hii inafaa ijengwe. Mwanasiasa ndiye ambaye atakuwa basi anatengeza zile policies. Wanasiasa ndio wapo bungeni. Ukiangalia basi pale ambapo hakuna wanasiasa ni katika mahakama peke yake, na mahakama hao kazi yao ni kutoa uamuzi na kutoa judgments, lakini siasa ndio order of the day. Ndio maana ukiangalia kwamba tukienda huku na huku siasa, huyu anasema hivi, zina affect sana, kwa sababu hiyo ndo wanasiasa badala ya kufanya maamuzi mazuri wanabishana. Na tukiangalia vitu ambavyo vinaendelea nchini, tukiangalia hasa kwa Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, niseme tu ni haja za kibinafsi. Kwa sababu nikiangalia katika ile interview ya Rigathi jana, alikuwa anajaribu kusema kwamba serikali inaendeshwa kama shamba la wanyama na wale nguruwe ndio ambao wanaendeleza hoja zao kibinafsi. Wanaangalia kwamba tutakula chakula kiasi kipi, sisi nguruwe ndio tutakuwa tunakula sana, kuku watakuwa wanafanya kazi. Naongea tu katika ile muktadha wa shamba la wanyama, sitaji majina. Sasa vile vile pia Rais Ruto anajaribu kumuonyesha Rigathi kwamba yeye pia ana ubinafsi wa hali ya juu. Ukiangalia katika ile ziara yake ya Mlima Kenya, ilikuwa ni kwamba anajaribu kuambia watu wana Mlima Kenya, kwa sababu ukiangalia ile interview alifanya pale katika Sagana, na Sagana State Lodge naambiwa iko takriban kilomita kadhaa kutoka kwa nyumba ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo alikuwa anamdeconstruct pale kwake kwenye nyumbani kwake, akisema kwamba huyu jamaa aliitisha bilioni 10 ambazo Rigathi amekataa, akasema kwamba ni bilioni 2, lakini vyote vinaonyesha kwamba kuna pesa zilikuwa pale katika meza. Ruto anasema kwamba Rigathi alikuwa anatishia wabunge. Alijaribu kuonyesha as if Ruto hakuwa na makosa kwa ile sakata nzima ya kumbandua Rigathi mamlakani. Anasema kwamba yeye alilazimishwa na wabunge. Rigathi upande wake anasema kwamba Ruto alimwambia, alipatana katika chumba kimoja. Anasema kwamba Rigathi anasema kwamba hapo na hayupo na recordings za ule mkutano ambapo Ruto alimwambia achukue bilioni 2, la usivyo atamuimpeach. Haya ni maneno ya mtu mmoja dhidi ya maneno ya mwingine. Kwa hivyo ukiangalia haya yote ambayo hata The Standard na Daily Nation wamejaribu kuongelea ongelea, wewe kama raia unajiuliza zile pesa ambazo ziko pale ni pesa zetu ama ni pesa zao? Kwa sababu kama ni pesa zetu, kwa hivyo ni pesa zetu za chizua shere. Kama ulivyoongea, umeongea vizuri sana kwamba badala ya sisi kuangazia mambo kama afya, tuangazie mambo ya barabara, sisi tunaongezea kwa sababu kama ni pesa zetu sisi wa Kenya, basi huenda kwamba tunachezewa shere pahali. Ukiangalia sakata nzima ambayo madai ambayo Rigathi Gachagua aliyafanya, alisema kwamba kuna hata taifa la Kosovo kutambuliwa na Kenya, huenda kwamba kuna biashara ya Kenya na rais wa Kosovo. Aliongelea mambo mengi ambayo kama ni ukweli. Lakini unajua mambo ya wanasiasa ni pia hata nikiuliza kama nikiuliza swali kama ni ukweli, mbona wakati uliopita hakuweza kuongea haya? Ojwang ametueleza hoja muhimu sana, akasema kwamba wanasiasa wakiumia ndio wanatukumbuka sisi wananchi. Sasa Rigathi Gachagua ameumia ndio wanakumbuka kwamba nikisema katika vyombo vya habari kitu fulani kitachukuliwa sawa. Lakini wakati huu wote, kwa sababu ukiangalia zile deals ambazo zilifanywa zamani, wanajaribu kutuambia kuna kitu fulani kilitokea, lakini mbona wakati huo hawakusema? Muturi alitueleza kuhusu ile sakata ya 129 billion ya climate change, ambayo alisema akiwa Dubai aliambiwa basi, alipigiwa simu akaambiwa apige saini, aweke kidole katika documents fulani kule katika uwanja wa ndege. Ilitokea zamani, lakini mbona utuambie sasa? Lakini kuna ile mambo ya kuwa na secrets, ile oath of secrecy. Lakini kama nyinyi wenyewe mmeamua kwamba hii, kama wewe ni mzalendo kama unavyosema kwamba hivi hili halifai kutokea, basi kama mzalendo chukua nafasi yako ya kizalendo, jambo likitokea sema hapo, usingoje baada ya wiki ama mwaka mmoja ndio useme. Naam.
Interesting. Unajua, Blue Smile anasema when the purpose is serving you right, you are silent.
Uliza Joho, atakwambia the exact thing. There was a time Joho alikuwa anasema mimi siwezi nikamuongelesha Ruto, yeye ni mbaradhuli. Si alikuwa kweli? Saizi is the one who is driving the Ruto agenda in the coast. But sisi kama Wakenya, because I still feel the leaders we have Is a representation of who we are. We elected them on the basis of huyu amenipea punch, huyu amenipea so mbili. Because in 2022 kurudi hivyo pesa zilikuwa hizo. Saizi ndio watu wanaanza kujanjaruka. Anajua, oh, punch ni kadogo sana. Hatuwezi kuwa tunapewa punch kutoka 1992 enzi za Cyrus Jirongo, time ya YK92, na saa hizi bado over 32 33 years later bado tunapewa punch. So Mount Kenya wameamua ni 2K kupanda. We've been there. Na sisi ndio tunawaweka. Tukiwaweka, what do we expect them to do? First, they will loot to try and recover what they used during campaigns. And then they will use that loot to come back to us and buy us again after putting us aside as Kenyans for 5 years. Utapata kaa kwenu hakuna maendeleo yote. Unajua, with all the presidents who have left, those who are alive, no, mwenye ako alive ni mmoja. Those who are dead na mwenye ako alive, wote kuna kitu in terms of infrastructure ama tangible project we can see. From enzi za Kenyatta, yeye aliacha country ikiwa teenager, tukiwa 15 years, we were 15 years into independence, na alikuwa amesukuma sukuma vitu kadhaa. From his era we have Kenyatta University. From his era we have JKUAT. Something was done kwa mambo yetu ya masomo, na akasema yeye enemies kwake ni watatu: ujinga, ugonjwa na umaskini. When Moi came, yeye alishughulika na mambo ya masomo bado. Yeye ndiye alipopularize masomo. Ndio maana unapata watu wengi wenye wameanza kuchampion for masomo, watoto wetu wasome, ni that era yenye ilikuwa huo wakati wa Moi. So that when Kibaki came, kukatokea hadi Nyayo T-zones, things you can touch and say kuna hii, kuna hii, kuna hii. When Kibaki came, akapata yule mzae na yeye hakuwa ameweza kumanage economy vizuri. Na yeye ndio ni mtu alikuwa ameenda Makerere, he's still an introvert, bila kelele, akakuja akaimarisha uchumi wetu, akatupea mpaka FPE, na hapo ndo watu kaa sisi tunakujia. I'm telling you, kama si 203 Kibaki kusema kutoka leo kila mtoto aende shule for free, I couldn't have ever gone to any primary school. Ilikuwa imenishinda by then, na tayari nilikuwa nishaanza kuzeeka. Bado in his second term ali make sure ametengeneza barabara inatoka town inaenda kwake. Uhuru regime tumekuwa na barabara tumeona, oh, tumekuwa na SGR tumeona. The Ruto regime, yeye saa hizi kama anaweza tumia his resume ya last 2 years, the only place President Ruto anaweza pata kazi ni SpaceX kwa Elon Musk juu ya kulaunch. Ana launch sana kila time, ame launch project, ame relaunch project, hiyo haijatosha, ame relaunch tena. Saa hizi amekuwa mpaka engineer. Nasikia Rigathi akiteta, is he an engineer ati anakuja kusupervise miradi? As ana supervise miradi, how much is being used on kusupervise? Everyone mwenye anatokea juu nasikia watu walikuwa wanabebwa na mabasi, wengine ni wamama 1000 wa kuimba, watu wenye Rigathi ndiye alirecruit, kila mtu amedungwa thao mbili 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 zake. All that money could be channeled to real projects that have stalled for years. All that money could be injected to our healthcare system. All that money could be injected on our security so that wewe uache kuingia kwako juu yeye akiwa president Kenya yote ni yake, lakini yeye ndio aingia Mount Kenya, lazima abebe Inspector General of Police. Inspector General of Police anafaa kuwa vigilance house, anafikiria usalama wa Wakenya wote, but tumekuwa wabinafsi. I think ndio maana The Standard imeweka picha hapo hivyo ya kama the rising of the planets of apes, the Kongs, juu hawa ndo wao ndo kusema, wao ndo kila kitu. What about us? Bado wanafuliza future yetu, wanagamble na future yetu. Hakuna kitu yenye inawaka, mpaka hizo funding zenye tunafunzwa na international universities on how to apply, wao wanazichukua na wanapata vibaya. Funds have not arised leo. Funds have been there since 201. Tumekuwa na USAID, lakini hatujaiweza kufanya research yetu on anything. Ni dawa gani tumesema hii imetengenezewa Kenya? Ni hizi immunizations bado zenye tunapewa bado na kina aitwaje, Microsoft, the Bill Gates Foundation. Tungekuwa tushajiundia zetu. Zingine ni vitu ndogo ndogo. Watoto China wanajitengenezea saa, wewe unakuja unanunua thao mbili mtu mzima, but tukae chini tujitengenezee yetu. The buck starts and stops with us. Hawa washatengeneza their future. Mwenye amesave asha save. Ndio maana wako na ya kupeana 100 million kwa church. Wewe hauja save anything. You are today a top talent, a face on a TV, na unateseka hivyo. What do you think vijana kwa mashinani wanapitia?
Hey, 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 hey. Koma, koma, koma.
Unajua umeongea karibu alie, karibu nitoe wet wipes sasa. Woi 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 woi. Saizi hata karibu niseme huyo sasa ndo anafaa kuwa women rep wa Gen Z. Juu ya venye analia kwa community wanalia zaidi. They think we are gods juu ya venye tunatembea just because we are nicely dressed na tumeoga, tumejipa sabuni. Wanasahau tunalala njaa wakilala njaa. Sisi vijana bado ndo tumesimama na kusema.
It is cutting across all.
Lakini niseme tu Ojwang amesema vizuri, lakini ukiangalia jamii ni kama kioo. Jinsi sisi wanajamii tulivyo ndivyo viongozi wetu walivyo. Ukiangalia kama mambo kama ya ufisadi, ni kweli kwamba kila mtu analaumu, lakini wangapi hapa ambao wanatutazama ama mtu yote katika jamii ambaye hajawahi toa hata mlungura pahali popote? Watu wanafanya ufisadi, mnatoa pesa ndio ufanyiwe favor. Wengi ukiangalia, ukiuliza tu watu wangapi hapa, utakwamba basi kuna watu ambao wana glorify mambo mabaya, wana glorify wizi, kuna watu ambao wana glorify ufisadi, kuna watu ambao wana glorify uongozi mbaya, na wako tu hapa. Lakini mambo yakitokea katika siasa za kitaifa utapata yeye ndo ana complain. Lakini ukiangalia yeye mwenyewe mmoja baada ya moja, moyo wake na moyo wake mwenyewe, hisani kwa hisani, yeye ana ubaya jinsi fulani. Kwa hivyo ili tubadilike, kama Ojwang anavyotoa wito kwa sisi vijana kutoka kujikuza, kuingia katika teknolojia, kufanya kama jinsi watoto wa China wanavyotengeza saa, tuboreshe uongozi mzuri, tuanze sisi kwa sisi kuanzia hapa chini. Ndiposa ukiangalia boriti katika jicho la mwenzako, kitu sijui kama endaje, ni kama kwa Biblia,
Kwa boriti kwa jicho la mwenzako, una kibanzi kwa chako.
kibanzi kwa chako. Naam.
Interesting, interesting. Kiswahili lessons are moving on quite okay. So I want us to think, this is something I know you're not used to. Think of something good that the Kenya Kwanza, Ojwang, stop laughing.
Yani we are not used to it.
Think, think.
Hadi unatuambia to think. Looks like a tough exam.
Something good that the Kenya Kwanza regime has done for this country for the last 2 years or so.
Iko. On page 23 of Daily Nation, they are talking about Ruto regime dodging responsibility
Yeah. He said, but
to a place yenye wanaongelea forcing Kenyans to finance its key programs.
no, Ojwang, I am saying positive.
Ndio hiyo naingia, nataka kuingia positive.
Okay.
So imefika mahali anasema Ruto regime dodging responsibility, forcing Kenyans to finance its key programs. So hapo hivyo ni Wakenya wanarudi kwa mfuko wao wajifanyie kitu fulani. To that point, hicho ni kitu kizuri kimeendelea. Kitu kingine, people have been woke. In Ruto regime ndo watu wamekuwa wamejanjaruka zaidi. All of a sudden everyone wants to read the constitution na kujua constitution inasemaje. For the very first time ndo tuliona finance bill inaondoka. Oh, wabunge wamepiga kura mara ya kwanza na ya pili. Sasa hiyo rais ndo anaenda kuweka signature pale hivyo, na anasema hao wenye wanasema hawataki ni terrorist, lakini bado akawachana nayo. Kenyans wameanza kuappreciate the value of education, access to education. For the very first time, we are not crying that we mhesh tupee bursary. Tunakuambia we mhesh haufai kudeal na bursary. Watu wana campaign on that platform ya we don't need these bursaries. Take all this money, channel it to Ministry of Education, let education be free and accessible to all as it is enshrined in our Kenyan constitution. That's a good thing. For the another thing yenye imehappen nzuri, for the very first time tumepata mareshuffle, reshuffle, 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 reshuffles kama hizi zilifanyika wengine wetu wakiwa wadogo 202, 202, 205, when kulikuwa na kampeni ya chungwa na ndizi, na Raila akasema hapana, hiyo katiba hatutaki, na ndio akaweza kuondolewa kwa serikali, hadi Ruto akaweza kuondolewa kwa serikali. Ruto progressed kwa serikali tu, akatoka hapo hivyo akaingia kwa mahindi, scandal ya mahindi ikaendelea, akaingia education. Ruto has a history yenye hatukuwaga tumeona, na saa hizi hadi wale walikuwa wamenini wako na Enough courage ya kuongelea. They are bold, they are honest. People have started to be honest. Unasikia hadi Blue Smile akisema, wewe kama wewe ni mfisadi mahali huko, stop it, change it. Juu tushaanza kujiaccept. We as Kenyans are a corrupt country. Are a corrupt country. Sisi ni country ya kichele. Wewe unajua inafaa ikuaje? Ukitoka nikikuja kwenyu, sikupei do ndio nikuje kwenyu. Si ni kwangu bado na mimi ni brother na wewe ni sister. Hizi pesa zenye sikupei niweke mahali kwa barabara. But huyu atakuja akupee pesa na wewe uchukue na hakutakuwa na barabara. Alafu useme after miaka 5 aende. Hiyo ni kitu kingine ambacho kimechange, that we don't have to wait for 5 years to send leaders home who are not responsible or accountable. Because Kenyans wameanza kuappreciate that the buck stops with that. Matunda yale ulisikia ya Mau Mau, saa hizi ndio tuna enjoy vizuri. Tumetoka kwa era yenye 1980s, 1990s ulikuwa unajaribu kusema someone must go, unavunja vunjwa. Wengine mpaka walikuwa wanadungwa kwa akili with mercury. Saizi hawako, wenye wako wameshazoea system, hata wakiambiwa shika ikuwe broad based hana shida juu alishaumia enough. But sisi tumekataa, meaning it's a good thing. We are progressing, tunaelekea mahali.
So you don't have a mention of projects?
Project gani? Sema moja wewe, usithink.
Okay. Blue Smile. Tupo kwako.
Project yenye iko ni SHA has been bad. Ingine yenye iko ni education fund, university funding model has been bad. Ingine yenye iko,
No, I was mentioning good thing. We were mentioning good thing.
oh, ndio maana sikutaja hizo.
Na mimi kwangu nitasema kwamba mgala muue na haki yake umpe.
Okay, now Blue Smile, Amoni.
Ametaja matunda Mau Mau, nikakumbuka basi barabara ya Mau Mau huenda kwamba inamalizika malizika,
Huenda inamalizika malizika, haipo, hakuna barabara ya Mau Mau.
Ojwang, let him finish.
Niulize mimi natoka Mount Kenya.
hata kama mradi ulianzwa na Rais Uhuru Kenyatta, lakini kama unaendelezwa,
Tunaongelea mradi wa Ruto.
Ojwang, let him finish.
tunaendelea Ojwang.
Let him finish.
Hata kama lakini unaendelea, kwa sababu ungekuwa mwingine angewacha akasema basi huu si mradi wangu, lakini unaendelea, tumpe makofi yake, tumpe maua yake. Ukiangalia katika miradi ya ujenzi wa stadium ama renovation za stadium zinaendelea, na baada ya miezi kadha wa kadha itakuwa zinaisha.
Hapana.
Kuna mashindano ya CHAN, kuna mashindano ya AFCON yanakuja Kenya ambayo hayakuwa wakati wa marais wengine, na Rais Ruto ambaye ameyaleta. Ukiangalia wito wa umoja kwa sasa kunaonekana kama kuna migawanyiko. Na niseme tu migawanyiko ya kimajimbo imekuwa kwa muda mrefu. Ukiangalia kumekuwa na siasa hasa wakati wa Moi, kumekuwa na siasa ambazo jimbo fulani hawa ni Wakikuyu, hawa ni Wagiriama, hawa ni Wakamba. Yamekuwa ni siasa ambazo ama nadharia za kisiasa ambazo zimekuwa zikipushiwa sana. Lakini Rais Ruto hata kama ni kwa manufaa yake ya kisiasa amejaribu kuleta taifa pamoja. Hivi sasa ile reshuffles ambazo ameziongelea Ojwang zinaonekana kwamba kila mtu yupo ndani ya serikali. Hata kama watu wanasema kwamba hakuna chochote ambacho kinatokea, lakini kuna zile hisia za mtu wetu ambazo Gen Z wamezikataa, lakini zinaleta hisia fulani kwa Wakenya. Kwa mfano sasa Wapwani wanasema kwamba Joho yuko katika serikali. Ukiangalia jamii ya Wagiriama inasema Fikirini ameletwa kama katibu mkuu katika wizara ya vijana, yupo katika serikali. Ukiangalia kwa Waluhya wanasema Nakhumicha amerudishwa. Kwa hivyo ni kama ishara ya ama msimbo wa umoja wa kitaifa. Yeye kama rais amejaribu kuleta kila mtu ndani ya serikalini, licha ya kwamba kuna upinzani mzito kutoka kwa watu wengi. Ukiangalia mambo ya Northeastern Kenya ambayo ameweza kutoa yale mahitaji ya kwamba lazima ufanyiwe vetting ndio uingie uwe upate kitambulisho cha Kenya. Rais Ruto ameweza kutoa vitu kama vile ambavyo licha ya kwamba kuna wingu leusi ambalo limeizunguka serikali ya Kenya, lakini silver lining bado ipo. Kwa hivyo kuna mambo mazuri ambayo yakitekelezwa vizuri. Shida yangu moja na serikali ya Rais Ruto ni kwamba nimekuwa mmoja wa wafuasi wa serikali ya Ruto. Ni kwamba miradi katika karatasi inaonekana vizuri, lakini utekelezaji wake unatashwishi. Iwapo hii miaka miwili na joto la kisiasa lililopo Kenya, iwapo serikali ya Rais Ruto ikitimiza yale yote ambayo wamesema ama wameahidi, basi Kenya itakuwa pali pazuri. Lakini iwapo itakuwa tu tunaongea, alafu baada ya kuongea ma contractors wanatoka na matipa yao wanaenda, tuna lounge alafu tunatoka, mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu licha ya kwamba kuna watu ambao wana Ipigia mpato serikali ya Rais Ruto, pia watu watachoka. Unaona? Hata Ojwang na imani kwamba labda alikuwa katika upande wa Rais Ruto, lakini yeye amechoka kwa kwanza. Lakini kuna wale ambao watu ambao hawajachoka. Kwa hivyo rais, sasa ni wajibu wa rais yeye kutekeleza. Kama kuna, kwa sababu amekuwa mtu wa kupiga kalamu watu sana, asiogope kupiga kalamu watu ambao hawaendani na asemacho yeye. Licha kwamba kumekuwa na tetesi nyingi, lakini akisema kwamba in 2 months mradi huu unafaa umalizike, kama mradi huu haujamalizika, yeye kazi yake ni kupeana order kama head of state. Kama hujamalizika, apige kalamu hawa jamaa ambao hawafanyi kazi. Kwa hivyo mambo yatakuwa mazuri kama kutakuwa na uwajibikaji katika kila sekta katika nchi hii.
So, ngoja, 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 ngoja.
Mi naomba tu. Naomba tu. Papo hapo. Unajua ukiniuliza swali jingine nitasahau yale ambayo ameyaongelelea.
I was asking for everyone's opinion on what is good in government. So according to Blue Smile,
And what is and we are supposed to be truthful, Sylvia.
Blue Smile is truthful.
Mgala muue haki mpe. Inamaanisha ni hakuna half truth. Tunakupa haki kwa nini? Umeweza kuandika gazeti hili, umemaliza. Haki yako ndo hiyo tutakupa. Lakini sio on promises. Kama tunapeana haki on promises, Rais Ruto anashinda akiimba SHA ni nzuri, ipeni muda. Hatungekuwa tukiongelea ubaya wake, but haiko.
Let me hold you first on that, on SHA. You know, if you talk to public hospitals, those people who are into the system, they're saying SHA is actually a good program. If you look at it on the basis that it is supporting local mwananchi, it is a good program. But the problem is those of private sectors, because, you know, if you've used national insurance before, you'll notice that kuna vitu vitaongezwa kwa bili yako. Umeenda unaumwa na kichwa and then unaambiwa inabidi ulale. You have to spend the night. So those are some of the things that SHA is cutting out, unnecessary spending. You have to prove that this is actually worth it. And that is a huge paperwork and everything for private hospitals. That's why most of the people who are opposing SHA are from the private sector. But if you look at the public sector, apart from operational issues and hitches here and there, a payment of the pending bills, the NHIF, they're saying it's actually a good thing.
Good.
So that is on SHA.
Good. It's a good thing. This good thing called SHA. Wakenya nataka hapa hivi tuongee.
No, Ojwang, you're talking about the promises of the president.
Ni hiyo tu. No, you didn't ask about promises. Wewe uliuliza kitu kizuri.
Yes.
Meaning ni kitu ambacho kimefanyika and that's why we are saying ni kizuri. Mungu alipoumba kila kitu katika dunia hii, siku ya saba alipotulia alisema aje? Wase, kila kitu ambacho nimeunda ni kizuri. Everything is good. Yeye amesema mgala muue na haki umpe. Mbona anapewa haki huyu mgala na tusimuue? Ni kwa sababu kuna kitu amefanya na kinaonekana. SHA tutaanza nayo basi, kama hapo ndo nataka tuanze. Uzuri na ubaya wa SHA. Saa hizi ukitaka kuingia hadi kwa public hospital KNH, mahali ambapo mtu anatreatiwa vizuri ni private wing. Ukitaka kupata matibabu vyema hapa nchini Kenya, wanasema nenda Aga Khan, nenda Nairobi Hospital, nenda private hospitals. Hizi private hospitals zote zimesema SHA imekataa. Yale matibabu wengine watu hupata kwa hospitali ambazo zinahusiana na makanisa. Makanisa ambayo yako na hospitali kama hizi, kama PCEA Kikuyu, ambao wako na Kikuyu Eyesight na hizo vitu zote, wanasema bado haifanyi hii SHA, ambayo wewe unasema ni jambo nzuri. Tuko na madamu ambaye alitoka hapo hivyo, medical practitioner, amebeba mpaka full evidence ya watu ambao ni wagonjwa, amewapeleka kwa ofisi ya Daktari Deborah Barasa kusema ya kwamba hii SHA haifanyi. Watoto wamekufa hospitalini bado wakiongelelea hii SHA haifanyi. Wazo la SHA kufanya ni kitu cha future, ama tuletewe watu ambao imefanyika. Sylvia, wewe ni mmoja wale ambao uliwahi kaa hapa hivi na ukatuambia ya kwamba umeambiwa na daktari hii SHA ndo ikusaidie, inakusaidia sijui kitanda, haikusaidii mambo ya kutibiwa kwenyewe. Unapoenda hospitali ni juu umekosa kitanda kwako. Unaenda hospitali upate matibabu. Wale ambao ni matajiri huingia pale hospitali, mtu anafanyiwa dialysis yake, kama ni dialysis, kama ni kufanyiwa upasuaji anafanyiwa upasuaji, kisha anarejea kwake nyumbani akapone.
Kama SHA inakuja inilipie kitanda, hizo pesa basi ziache kupelekwa hospitali, wapeleke Morara Furnitures ama Bed Palace ama kwa Morage huko hivyo, basi watu wakuwa wanapewa vitanda. Kama tunaongelea kuhusu project kama yeye ambaye anasema ya barabara za Mau, barabara za Mau, kitu cha kwanza sio Rais Ruto alizileta. Kama sio yeye alizileta, basi zinafaa kuwa zimeisha. Juu ni swala la hizi barabara za Mau Mau nimetenga pesa ziwekwe na zitengenezwe. 2.5 years later ameingia Mount Kenya, amewapa same promise aliyowapa 2022 ya hizi barabara zitakamilika. Kuunda barabara ina take muda unatoshana aje? Tukue honest, tuongelee kitu kizuri ambacho kiko kama vile ambavyo swali lipo. Kama ni miradi na haipo, si jambo ambalo lipo.
Lakini unajua tuseme tu kweli.
Najua kama swali.
It's very hard. That's why Bullsmile anaongelea haya mambo bado akicheka.
Tuseme ukweli. Tuseme ukweli.
Waangalie mpaka wale wengine ambao ni vikarabati na vikaragosi vya Ruto bado wanaongea wakicheka. Tutafute vitu. Unataka kuniambia tukutoa mtu kwa ofisi na kuleta mwingine, hiyo ni development? Sisi kama Wakenya tunafaa tupigie makofi.
Lakini
Aje na tulisema waende nyumbani wote. Na Nakhumicha ambayo unasema Waluhya wanafurahia amerudi kazini, sisi tulisema Nakhumicha must go.
inahusisha dini. Ndio.
Na amerudi mahali pengine. Sisi tulisema Kindiki must go for all the youths who died in 2024 under his watch as the Minister for Interior and Coordination. He must go home. What happened? He was elevated to glory. Saizi anasema, na vile ambavyo naona kila mtu akisema yes anakuwa rais. Angalia Moi amekuwa, pia mimi nikisema yes nakuwa rais siku moja. How? How do we want to call that positive?
Lakini
Najua, acha tuachie kwako on that note.
lakini na jambo la kusema tu kiasi tu.
Please, may.
Ojwang, lakini kusema kweli, unajua unafaa uwe tukimpa mtoje mgala, tukisema mgala, tukimpa ugala lake ni kusema kwamba hata kama mimi nimeingia wakati ambao miradi, kwa sababu si ati Kenya ni ilikuwa ya Uhuru, sasa imekuwa ya Ruto, hii yote imekuwa Kenya yetu.
Usiseme kusema ukweli alafu udanganye. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo nikiendeleza ile miradi na ikiwa mwananchi anafurahia, jambo ni mwananchi aweze kupata miradi. Kwa hivyo kama nimeifanya hata kama si yangu, ni vizuri
Hajafanya, si yake na hajafanya, haipo, ni ahadi tu zipo za itafanyika.
ameendeleza yeye, lakini Mau Mau Road inafanyika. Kulikuwa na video ambayo ilitokea na Mau Mau Road inafanyika na iko karibu kumalizika. Mau Mau Road tutabidi tuende sasa baada ya hapa.
Tutaenda na wewe Mount Kenya tuione.
Itabidi tuende, exactly. Okay, so we have less than 5 minutes, and I want us to comment on how the relevance of religion and how it is managing our politics in this country. If you look at the 48 laws of power, one of the laws talks about religion and using something of someone believing in something to twist them to your will. It is also something that was used by colonialists to make you believe in something. If you look at the blacks when they were going to the farms and all that, they used to pray with power, and like they have something they believe in, something that it's like a hope. Do you think that this country, this is, haya ni maneno ya Muturi jamani,
Tusiseme ni wewe.
Sikupige mawe.
msinipige mawe. Muturi is saying that if you're not a believer, or if you're a believer and you say something, you lie and do things that don't go according to that. Let me get the exact words of Muturi. He's saying that then the religion you're having is useless.
Yeah.
That those who consider themselves religious and yet do not keep a tight rein on their tongues deceive themselves, and their religion is worthless. Religion in Africa is used by political elite to advance the politics of deceit and also double as a tool of neocolonialism and control. God has sent you to help redeem this country. May he protect you and you do his job. I'll not ask the police to protect you, but God himself. So these are just sentiments from Muturi's take on religious people. Remember I said we have less than 5 minutes.
Yeah.
From what you take, do you think that religion is really shifting our judgmental perspective on how leadership is carried out in this country? Like we overlook some things because this person is coming to you. We see pictures of Okay, I will be quoted for this. We see pictures of our leaders in church praying and crying and all that. And now when they speak, we feel like they're saying the truth. And now we like tone down our criticism. Do you think that religion is controlling this country rather than our constitution? I'll begin with you, John.
Tulisema hapana. Religion did that in previous elections, 2017, 2022, because campaign za President Ruto in 2022 zilipigwa sana kwa kanisa, so that after kanisa ndo watu wanaenda kuspread mashinani, wale ambao hawakuenda kanisa wanapata. But pia makanisa yenyewe yatakataa kutumiwa vibaya when gazeti kama The Standard wanaandika on page 4 that police blame PCEA for attempted attack on ex-deputy president. So tunakaa chini tunajiuliza kama kanisa, huyu deputy president atakuja leo, pesa zenye atatuachia si enough tukae chini sasa tuanze kujipiga, ama we hire goons? Yani kanisa sasa inasemekana limehire goons wako watu attack sisi ndo Ruto aumie. Why would you do that as a church, as a PC? Unajua PCEA, Presbyterian Church of East Africa, ni kanisa la wazee. Allow me to say so, juu ni kanisa tuliendaga Sunday school. After tumetoka hapo tumeanza kuenda kanisa za Kigen Z, JCM, kuna ingine ya Pastor T, Mwangi. Hayo ndio makanisa sisi tunaenda. So hao ambao wako PCEA are those people they call the deep state, wazee. Na hawa wazee imefika mahali sasa wameanza kuhire vijana wakuja wawapige mawe for the glory of a DP and president yeye akose. Watasema hapana. Our church bado ni sisi, sisi ndio huenda kanisa. Tunakataa. Utakuja kanisa, last year watu walikuwa wanaingia mpaka kanisa wanafanya kitu inaitwa occupy churches. Kuja kanisa, si mimi nimekuja kanisa nitoe sadaka na nikae chini. Hata wewe kuja toa sadaka ukae chini. If it's about leadership, you are a leader, I'm a leader. Ni vile mimi ni leader kijana, wewe ni leader mzee. So ikifika hapo hivyo, haya makanisa yatakataa kutumika vibaya. Juu wewe kama pastor utakuwa unaenda unatumika vibaya, tunakwambia we are not trading on those things you want us to go. Edward Mwai, bishop kutoka Roysambu pale Jesus Winner Ministry, time alipewa 100 alafu akaongezewa 20 million. Kenyans walimwambia hapana, hauwezi fanya kitu kama hiyo. Saizi kuna mushkil, mushkil, mushkil. He was forced hadi kutokea kwa media kusema wasee, sijapata hizi pesa. Ni a promise bado. Kani a promise, tunajua kufika ni ngumu. Yeah, kufika ni ngumu.
Itasumbua.
So state and religion, hatuwezi sema religion ime take over our country, because our country is a no state religion. Sio Christians kusema hapa, ni vile sisi ni wengi. Sio Waislamu kusema hapa, sio Wahindi kusema. We have a no state religion. So tukipeana ati huu religion ishikane inatuundia nchi, what about us? What about them who are atheists? What about them who believe in cows? What about them who don't believe in Jesus? Yet we are, unajua why we are Kenyans? We are Kenyans because we are all different. Lakini ukituangalia tunakaa kitu kimoja. You speak in a different mother tongue. He does the same, I do the same. But when we sit here on set, we are Kenyans and we are proud of that. We can't allow religion to separate on those grounds. Hapana. Fungu la 10 hata wanasema kuna vile ambavyo tunatafuta kwa kupeleka, because Mungu ambayo wanatuambia sio Mungu ambao tunajua. 2022 the church sold us Ruto in the name of huyo ndio kiongozi kutoka kwa 2025 wanatuambia hapana wasee, hapo kuna mahali tulidanganyika.
Go
Meaning lines za kiroho kuna mahali hazishikani fiti.
Connect. So Blue Smile, from where you sit.
Na mimi nitakuwa mfupi, nitakuwa mchache wa maneno. Niseme kwamba Ojwang amesema kwamba makanisa kidogo yamechukua mwelekeo tofauti, lakini kwangu mimi nikiangalia kwa kina, nikitathmini, naona kwamba ni kama kuna migawanyiko kati ya vijana na makanisa, kwa sababu baada ya Bishop Mwai kusalimiwa pale katika kanisa lake la Roysambu, uliona basi wahubiri walikuja kukongamana, hasa wa jamii ya kutoka mlimani, walikongamana wakaanza kukondem. Ni kama kuna migawanyiko hivi, kanisa liko kivyake na vijana wako kivyao, na kumekuwa na hiyo perception kwamba Gen Z ndio watakaoamua uchaguzi ujao. Kwa hivyo Gen Z sasa hivi wakianza kugawanyika na kanisa, kwa sababu kanisa lina watu, usidanganywe. Ukiona kwamba mtu yuenda pahali kwa sababu kuna watu wanasiasa waliingia kanisani. Hata Gachagua mwenyewe sasa hivi kila Jumapili yupo kanisani kwa sababu anajua wafuasi wake wengi wanaenda kanisani. Kwa hivyo ni waibie tu siri vijana wa Gen Z kama wana maazimio ya kutengeneza kufanya maamuzi ya kisiasa, wasilipige kanisa, waende waketi na wale wazee waone jinsi watakavyo kuwa pamoja. Kwa sababu Wakristo wengi wanasikiza mhubiri amesema nini. Hata ndio maana ilikuwa rahisi sana kwa kanisa kusema tusimame na kiongozi huyu wa kisiasa, na likasimama vizuri, kwa sababu ile mwingine alikuwa labeled kama mtu mshirikina, na kwa hivyo ikawa basi huyu ni wetu, na hata kama ana madhila yake, lakini huyu ni wetu, na huyu ni mshirikina, huyu ni wa shetani. Kwa hivyo wahubiri wanaweza toa nadharia tofauti tofauti, waseme kwamba hawa vijana wametumwa na shetani wakuja wapige kanisa. Sasa wale ambao walienda pale kanisani PC hiyo ya Gachagua ya Mwiki hawakuwa wazee, walikuwa ni vijana. Kwa hivyo hata kama tutasema hii ni siasa, lakini yule mhubiri aseme basi unajua hawa ni vijana. Na hawa vijana baada ya shetani kuwatuma sasa wameanza kuchukua mwelekeo fulani, wanataka kufanya maamuzi ya kisiasa, hilo. Lakini la pili pia niseme makanisa yametuweka katika hili shimo tulilonalo, na bado si jinsi ambavyo Ojwang anasema kwamba makanisa vijana tumeamua vitu viko makanisa labda mwaka baada ya miaka kama 20 ndio watu wataanza kufunguka macho, ndio iwe kwamba makanisa hayana influence katika siasa za Kenya ama katika taifa la Kenya. Kwa sababu hata sasa hii ukisikia kuna mtu ambaye anaamini kwamba pastor akimwambia sile nyama fulani hatakula.
Sio mara ya kwanza kanisa limepigwa na vijana.
Acha amalize kwanza.
Nimalize tu. Hata ukiangalia kanisa limekuwa likichukua misimamo mikali. Hata ilikuwa ni multipartyism ije, kanisa ndio lilikuwa mstari wa mbele kusema kwamba hivi hivi. Kwa hivyo kanisa ni kigezo muhimu katika taifa ambalo likiwa mahali mzuri ama pahali pazuri, likiwa tuseme sasa kanisa lingekuwa makanisa yote yamesema kwamba serikali ni mbaya, makanisa yote nasema tu, ingekuwa makanisa yote yamesema ameungana kwa pamoja aseme serikali ni mbaya, basi ingekuwa rahisi kwa hata hoja nyingi kupita. Lakini kama makanisa, baadhi ya makanisa yanasema kwamba hivi, inamaanisha basi makanisa yakiunga mkono, makanisa na wafuasi wake wote wanaunga mkono. Unajua?
Nilikuwa nasema hakuna mtu anapiga kanisa, ni maovu yaliyo ndani ya kanisa, na sio mara ya kwanza yamefanyika. Biblia inaandika kwamba Yesu aliishi hapa hivi miaka 33, inamaanisha kwamba alikuwa kijana. Yesu akiwa kijana nini alifanya? Alipata kwa kanisa kazi yao ni kuuza tu, kuuza tu, kuuza tu. Kila mtu alipata mijeledi, hizo tabia zibadilike. Hakuna mtu alipiga Jesus Winner Ministry. Walimwambia Reverend Mwai, haiwezi kuwa unapata shilingi milioni 120, watu wanalala njaa, hakuna matibabu kwa hospitali, hakuna shule yetu, wewe tayari uko na kanisa. Ni maovu yaliyoko pale ndani. Mwimbaji akauliza, kanisa litajengwa na kina na ni sisi vijana tutajenga kanisa, ni sisi vijana ndo kanisa. Ndio maana unapata pia kuna hadi mapadri, mavika wa kijenzi na wanafanya kazi nzuri kama yule mwanadada wa pale Thika. Sisi hatusemi tunapigana na kanisa, ni maovu ambayo yanataka yafanyikie kwa kanisa, na hawa wenye ni waovu wajifiche ndani ya kanisa, tutawatoa hadi huko juu. Wakikuja kanisa, sisi ndio watapata.
Very interesting.
Ndio.
Now, let me get a few feedback here from those people watching us from home. I have Kemuma Munari saying, loving the conversation, the fact that some surgeries as at now are accessible without if the pocket expenses for patients is a good thing, perhaps it's time to correct some flow errors. Some of the surgeries I have had patients talk, if not paying for it in public hospital, are breast reconstruction and cleft lip. So Monari is saying that there are a number of good things happening in our hospitals. But just as we conclude, my view concerning our religion and the state, Kenya is a non-religious state, which means that we are supposed to be making rational decisions, not based on God says this, Allah says this, is it Buddha says this, or any form of God. We are not supposed to be making decisions based on that. So for our youths, but back at home, it is high time that we focus on policies, We focus on actual issues that are going on in our country rather than looking at what is it akisema Mungu amesema, is that supposed to be right? If you correct the government and it is talking back to the elderly, is that a right thing or a good thing according to the Bible? So that is something that we should consider. And more, what is very important is for you to get to register yourself as a voter, for you to decide what is going to happen. Because our time is up, gentlemen, allow me to end without getting your closing remarks. So back at home, thank you so much for choosing KUTV Biashara Tuesday this morning. Rise Today, this has been Newspaper Review with Ojwang Mariam and Blue Smile Hassan, both from this prestigious university and station that is Kenyatta University. Thank you so much for making time for us this morning. See you next week.